Kijana. Thank you, Mr. Speaker. First of all, I want to wacha niweke breaking news alafu ndio nimalize na mambo yenu. Umejua Bwana Spika, leo nimekasirika sana. Leo nimekasirika sana na mmejua mimi huwa sikasiriki. Na haiwezi kuwa kwamba ati Orengo anasema kwamba anaita meeting ya some of the MCAs wa Siaya kusema ya kwamba Raila asiwahi kanyaga Siaya County. That is something which is unfortunate.
Orengo.
Orengo anasema kwamba ati Raila asiwahi kanyaga Siaya.
Wewe. Raila Amolo Odinga. Orengo, who are you? Orengo, who are you?
So Mr. Speaker, that is unfortunate event
Hiyo iko sawa bana. Raila akimbizwe kabisa.
that a governor anaita few of the MCAs na anaita watu wengine wadogo wadogo na vijana wengine wadogo wadogo.
Choka na huyo mzee.
Umejua mimi natoka Siaya. Sasa nikiongea mambo ya Siaya, mtu wa kutoka Tanzania hafai kunipinga. So najaribu kusema hivi, mambo ya the governor of Siaya mobilizing against Raila Amolo Odinga is something which is uncalled for. It is the same person who assisted him in 2007, Mr. Speaker. 2007, there was a young man at age 27 years old, Mr. Mwanga. Ingekuwa huyu Raila Odinga, huyu Orengo angekuwa mbunge wa Ugenya Uholo constituency. That is 2007. In 2013, it was upon Raila Odinga to tell Oburu Odinga not to vie for senator, Siaya County. Mr. Speaker, in 2017, it is Raila Odinga who gave Orengo direct ticket, ODM direct ticket. Mr. Speaker, in 2022, you know very well that it was supposed to be Wajonya Gumbo to be the governor of Siaya. But Orengo was given direct ticket to be governor of Siaya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huwezi kuwa unalishwa na mtu na bado unauma. Unalishwa na bado unauma, Bwana Spika. Idwa timo nade? Idwa deya. Imenya ahinya. So, Mr. Speaker,
Funika hiyo macho, hata nani uvurute hapa kuja.
we are asking those people who are in the meeting. The meeting happened today. For those wenye kwa wale hawajui. Nyinyi najua mtaona news wiki moja ijayo. Mimi nawashow saa hii. The meeting happened today and the decision was made that the governor ameanza kutishia Raila Amolo Odinga. That thing the people of Kenya will not allow. Even Raila is coming from Siaya, so you are banning someone even kuenda kwao, Bwana Speaker. Raila was born and bred in Siaya. So you are telling us that someone mwenye amekubeba baada ya wananchi kukukataa. You remember very well in 2002, the people from Ugenya constituency decided that Orengo cannot be their MP. We remember very well, Mr. Speaker, that the primary school called Urenga, where Orengo is voting, he got 3 votes in 2002. It was upon Raila Odinga, Ibibo Wachomari DL. It is upon Raila Odinga who came to Sega in 2007 to campaign for this individual. I'm talking to the youth. I'm talking to everyone. Mtu akikusaidia usitembee nyuma kusema kwamba wewe sasa umejua sana kumshinda.
For those who have been hired in this bunge kupinga Raila, especially na Orengo, we are asking you that the little Orengo is giving out, there is no problem, he is giving out.
Ulikuwa unataka kutoa nini?
And I'm glad that kitu nasema mnasikia wakisema saa hii.
Ulikuwa unataka toa nini? Kama Raila amefungwa jela, wewe pia uende ufungwe jela.
Mr. Speaker,
Unataka wewe ni handout.
igo koko bwana Wemondi, tuatie kuwe. Mr. Speaker, mumesikia watu Orengo wenye wako hapa wamesema washatumiwa yao na kwamba Raila hajawapatia yao.
Ati atoi. Kwanza hiyo kofia toa leo. Toa hiyo kofia.
Mr. Speaker, that is uncalled for, and we are calling Kenyans of goodwill.
Hiyo kofia. Lakini hiyo kofia imebeba. Itakupea utatoroka uende chini.
We are calling Kenyans of goodwill to make sure that people like Orengo never sent anything beyond tomorrow.
Ngoya.
He should not assent to anything. You cannot say that Raila should not go to Siaya. This is an individual from Siaya. So Mr. Speaker, I don't want to talk much, but I'm calling upon all youth. Hata huyo Orengo tutaona kama atakuja Nairobi. How can you say that Raila asiende Siaya? We are also thinking asikuje Nairobi. Hey, thank you, Mr. Speaker. Atie.